Yes, Alobo Vibes TV hatupoi. Siku ya leo nimekuja kuonana na washikaji ambao naona mbele ya skrini ya kamera yako hapo. Yupo P Boy, lakini pia yupo legend ambaye alikuwa anafanya vizuri kitambo na ambaye anaendelea kufanya vizuri hadi kufikia muda huu hapa, ambaye ni Apolite Thomas. Kuna tetesi ambazo zinaendelea kutrend na sio tetesi, ni habari ambazo zimeaminika kwa watu kusema kwamba ndugu yetu P Boy muda sio mrefu atatuacha, au naweza nikasema kwamba hatasafiri, kitu kama na hicho. Blaza, habari yako?
Shwari.
Mzima lakini?
Mungu anasaidia.
Yes, P Boy, cha kwanza ningetamani uweze kuzungumza kuhusiana na issue ya safari yako iko vipi?
Safari ipo. Ya, safari ipo siku ya 5 ndo safari yangu mimi na Sepo.
Yes, hadi kufikia muda huu hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wangetamani kujua kutoka kwako kutokana na issue ya kazi, labda kwa kuwa nimekuja hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevisikia vya kikazi zaidi, sijui kuna nyimbo ambayo umeiandaa na ndugu yetu ambaye ni Rocky Nation.
Ya, kazi ipo na nahisi leo night ndo itakuwa ni location. Yeah.
P Boy, kuna zile collaboration ambazo ulikuwa unazifanya za hapo nyuma na hadi kufikia sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanakuwa wanajiuliza zaidi sana kutokana na collaboration za P Boy, kutokana na wasanii wa hapa kwetu ambao ni madogo ambao ni newcomer, kitu kama na hicho. Mara nyingi unakuwa kama vile unawabagua, inakuwa kwa sababu gani?
Hamna, sio bagui, sema tunaangalia sasa msanii ambaye anakuja ku approach mtu yukoje, talent imekaa vipi. Mbali nimefanya Rock Nation, alinichukua tumefanya. Na madogo wengine wapo tulifanya kazi. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Yeah.
Yes, kutokana na kazi ambazo labda hushaga wewe kuzifanya na madogo hapa, sasa hivi muda sio mrefu utasafiri na itakuwa ni ngumu sana katika yale mazingira ya kukutana face to face kama hivi, kutoka kuna ugumu pia. Kabla haujaondoka, labda ni wasanii gani ambao ulikuwa unatamani ufanye nao kazi wa hapa ambao hadi kufikia muda huu kidogo muda wako utakuwa ni mdogo?
Kwa sasa hivi au niseme kwa wasanii ambao nilikuwa tamani kufanya nao kazi hapa. Nilitamani kura ambayo nilikuwa nayo New Light na tulifanya kazi na yeye ilikuwa ni mwaka jana. Kwa hiyo niseme mwaka huu au siku zote hizi hapa nilikuwa sijawa na wazo la kufanya na msanii mwingine kazi. Yeah.
Yes, sir. Kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba malejendari wa mziki wa hapa kwetu ukiwataja top 10 uweze ukamwacha mtu kama Polite, mtu kama P Boy, Dick Real, wasanii kama na hao. Pia kuna kitu ambacho watu wanakuwa wanazungumza mara nyingi ni wasanii ambao wanajikuta yani, sisi ndo tulioanzisha huu mziki, au madogo amekuja siku hizi juzi juzi wana mdomo na nini, ndio inakuwa inasababisha hatutaki kufanya nao kazi, vitu kama na hivyo.
Amna, na ni kweli sisi ndo tumefungua njia ya muziki nyumbani. Sasa wanapokuwa wanaongea kwamba kwa kutoa kauli za kukejeli ma legend ndo tunachukulia ni utoto zaidi. Na ndio maana sasa akaja akakuomba collab na akakataa. Kwa sababu anatoa kauli tofauti sana. Akina Fondo tumewa-inspire sisi. Hizo ni bahati sasa ameshatusua, lakini walikuwa watucheki akina Polite, akina P, akina Diki, ndo kama hiyo top 10 ambayo unaongelea hapo. Yeah.
Lakini pia nirudie upande wangu hapa wa kushoto ambako yupo kakangu Apolite Melody. Ni aje mzee wangu?
Inakuwaje?
Safi, umepoa?
Nimepoa mwanangu.
Apolite, hadi kufikia sasa hivi unafanya kazi New Light au
Sipo New Light brother.
wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa wanakuona toka kitambo kabisa?
Nikisema sipo New Light namaanisha kitu fulani. Nilikuwepo New Light na ndugu yangu hapa. Tumefanya mambo makubwa sana ambayo ametangaza mziki wa kambi huu. Umetangazwa na New Light. Hamna mziki eti kwamba msanii yoyote ametoka eti kwamba hajatangazwa hapa. Ina maana mziki wa New Light ndio umetangaza kila mtu. Kwa hiyo nikisema hivyo sio tu kwamba nakosea wasanii wengine, lakini naongea hivi nikiwa nina uhakika kwamba New Light ndio imetoa wasanii wengine, kuna wasikika wasanii tofauti tofauti, lakini sisi New Light ndio tumetangaza hicho kitu. Yeah.
Kuna wale madogo ambao wanajidai kwamba huu mziki wetu wa sasa hivi, naweza nikasema hivyo, Bembe to the World ndo mziki ambao umesababisha mziki wa hapa kwetu kuanza kusikika nje. Kitu kama na hicho unaweza ukakicomment vipi?
Uongo.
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 Kivipi?
Uongo unatokana na vipi? Ni kwamba sisi ndo tunafanya kila kitu, ina maana wao wadogo mpaka wasikike ni kwamba sisi ndo tunafanya hivyo. Ya haya poa, hawa wanaongea hivyo wamefanya kitu gani ambacho ni kikubwa zaidi? Ina maana mpaka ionekane kwamba mziki wao ndo mkubwa sana au mziki umeenda kimataifa au hapa Tanzania unasikika.
Yes, naweza nikasema kwamba tusiongee vitu kama bano. Kuna msanii kama Nyago, kuna msanii kama Follow. Hawa ni moja kati ya ma new coming artist ambao walikujaga na mziki ambao ni wa tofauti na wakawa wametrend kwa hapa kwetu. Kwa namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadai kuwa hadi sasa hivi mziki umeanza kulipa kambini ni kutokana na madogo. Labda Brother P kidogo ulizungumzia hili swala.
Ameweza kuongea kwamba kwanza waangalie kipindi tulichoanza sisi.
Walikuwepo ndugu la, lakini sio kama miaka hii hapa. Wao wamepushiwa sana na hela, hawajafocus na akili. Ana mziki wanaofanya ni wa utumbo. Sisi tulikuwa tunadili na akili na mziki wote sehemu gani. Wanapodai kwamba wao ndo walisogeza kazi zianze kupigwa nje. Asini yule ngoma zianza kupigwa Kongo na Kongo hatujawahi kupafika mpaka muda huu. Dizimu zilikuwa zinatwangwa wapi? Sasa wao ni tofauti na sehemu gani inapigwa mziki, tofauti na hapa Tanzania na Kongo na Marekani. Waishasikilika Ethiopia. Waishasikilika hata Uganda, wenda hawajasikilika. Kwa hiyo wao wawe na heshima tu. Wawe na heshima,
Kitu kama
itakuwa ni kitu cha kupendeza zaidi.
kwa hiyo mkitaka kumaanisha kwamba nyie ule mziki wa Bembe to the World, haijalishi madogo alikuja na mziki huu, hamwezi kuufanya kabisa.
Mziki unafanyika endapo ukiruhusika ufanye ule mziki. Unaweza ukaufanya na hamna mziki wa hatari wanaofanya. Kwa hiyo pale ni njia tu tunaweza tukaipita na tukawekea hata na lami juu kama hivyo.
Brother P, unaondoka hivi karibuni, ni hali gani ambayo ungetamani wasanii wawe nayo hadi kufikia pale ambako utakapoelekea huko Canada?
Kwanza wapendane sana. Na wao wanaheshimiana na wao wanaangalia vile walivyoachana matabaka na uzito wa kazi hivyo hivyo yani kikubwa ni heshima, na heshima na washikamane pia. Yeah.
Yes, sir. Apolite, kwa upande wako kidogo ni kitu gani ambacho labda ungetamani kuweza kumshauri Brother P atakapofika huko kutokana na kazi zake za mziki na nini vitu kama na hivi?
Unajua kuna mambo fulani naweza nikaweka kwenye TV watu wakasikia, hata interview watu wakasikia tu kwamba Apolite ameongea hivi, lakini sio vikubwa zaidi.
Kabisa.
Mimi nafikiri tumeongea mengi sana na ndugu yangu hapo. Huyu ndugu yangu kama taifa ili kwamba ijui, huyu hapa anaitwa Emmanuel, jina yake ya kuzaliwa Emmanuel, na mimi naitwa Emmanuel.
Okay. Emmanuel. Kabisa. Kweli?
Yeye nakwambia ukweli, Emmanuel, Emmanuel, of course.
Yes. Okay.
Kwa mimi siwezi kutia mambo public ambayo mimi naongea na ndugu yangu ambao ni ya familia. Siwezi kuweka public on TV kutokana na kitu kimoja. Unajua kuna kitu ambacho umemuuliza pia hapa kwamba sijui dogo ametangaza Bembe to the World. Nikwambie kitu kimoja, kuna msanii anaitwa Future. Anakaa sijui huko sijui wapi, sijui Australia. Of course waga naongea naye. Huyo msanii anaimbaga tu lugha hii yetu ya asili. Lakini ambacho nataka nikushauri ni kitu kimoja. Hawa dogo nawapenda na nawahitaji wao wanafanya mziki huu, lakini wasiwe na ile maji proud kwamba nafanya hichi nafanya hichi A to Z, nafanya hivi. Hapana. Wafanye mziki ambao unaeleweka kwamba tunafanya mziki tunafika hapa. So usifanye mziki wa kejeli. Sisi tumeanza mziki toka muda mrefu, waga tupeleke kejeli kwa mtu yoyote. Nawatakia mafanikio mema, waendelee vizuri na Mungu awabariki katika kazi yao. Lakini wasianze hivyo. Kwa sababu mimi mara nyingi sana ndugu yangu huyo hapa ndo ameniita mimi nilikuwa Dar es Salaam nije kuingiza vocal kwenye verse yake. Of course nimekuja na nimempokea kwa sababu ni ndugu yangu, nampenda na namuheshimu sana. So umenielewa? Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yake.
Kabisa. Kwa kuna kazi ambayo mshaifanya tayari pia?
So kazi ina maana kuna kazi ambayo ipo mpaka sasa hivi yani.
Okay. Kweli?
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ambacho nataka nishauri wasanii waache sifa.
Kweli.
Sifa zinaponza brother.
Yes. Brother P, kuna mfumo fulani hapa kwetu, unajua yale masuala ya kuweka public kutokana na vitu vyako ambavyo unakuwa unavimiliki, kitu kama na hichi kidogo kwa piki imekaaje, labda pikipiki hatujaiona, maana ni mfumo wa pikipiki, gari ni.
Unajua kwamba zile pikipiki ingekuwa labda ni promotion. Wenda ningehitaji nifanye promo afu tunye kwenye mkataba nilipwe. Lakini sio kwamba ninunue pikipiki kisa dogo fulani tu. Ule ni utoto. Ule ni utoto. Sasa wewe utajuaje kama mimi na mituma barabarani? Na ile sio shughuli. Milioni 1 sio kama 800,000 kama laki ngapi kama milioni 2 sijui. Ile sio shughuli. Sema walizi promote kiutoto zaidi. Ndio niliona kama nikiingia hapa ni kama tunaelekea na mkumbo fulani. Nikawachia mimi natembelea baiskeli bro. Yeah.
Brother Diki pia legend, wakati ya kwake pia tumeiona.
Kawaida yaliamua. Ni kama ambavyo ningeamua na mimi nichukue. Lakini kama ni hivyo na Diga alichukua basi watembelee kwenye mkumbo mmoja tu hapo.
Yes, P-Boy, unaelekea huko Mambele na kuna watu wengi ambao wanakuwa wanaamini kuwa msanii anafanya vizuri akiwa hapa, ila akifika kule kidogo anakuwa amepotea. Akina Emoda sasa hivi hatuwaelewi, mdogo wetu Fighter pia, licha ya zile nyimbo kidogo zinasikika baadhi, ila sio kivile kama jinsi alivyokuwa anafanya kipindi yuko huku. Tutegemee matarajio gani labda upande wa P-Boy?
Kazi itafanyika. Kazi itafanyika, lakini kutakuwa kuna uchelewa fulani kwa sababu pale situishi kama nilivyokuwa nipo free hapa muda wote. Kwa kuna kipindi cha kazi, kuna kipindi cha majukumu mengine na kuna muda mimi ndio studio. Kwa hiyo watakuwa napokea kazi kadri nitakavyokuwa natangaza na wapostia, basi kama hivyo.
USA tunaenda na shemeji yetu au?
Amna sepa mwenyewe.
Ndio, unamwacha shemeji huko.
Ya anabaki kwanza.
Unaizungumziaje kundi yako ambayo umeiacha huko kwa kuwa ndo mwanzilishi wa Team Striker?
Ya kundi ipo na itazidi kuishi na hadi muda huu ipo na itazidi kuwepo. Kwa hiyo pi kuondoka so nia Team Striker kuvunjika. Kwa support ile ile tu madogo hapo na kazi itafanyika vizuri. Yeah.
Yes. Kuna baadhi ya watu pia ambao wanasema kwamba sisi wasanii hapa kwetu tunakuwa tunavimbiana. Ndugu yetu Belami Muka ametoka Uvira amekuja huku. Ukizingatia pia ni moja kati ya watu ambao washaga kufanya kazi na wasanii wa Uvira na nini, vitu kama na hivi. Mgeni pia tumejisogeza upande wake, tumekutana naye kitu kama na hicho.
Kuhusiana na Brother Bellamy, mimi kwanza sijui amefikia sehemu gani. Cha pili alikuja kutimba hapa, mimi ndo tayari nipo kwenye pilika pilika za safari. So sijatulia kiukweli. Lakini kwa labda nipo kimya au ana nini nipo free, labda nichukua time nijue ipo sehemu gani tukapambana. Na ikiruhusu muda ukiruhusu hata kama ni kesho na kama bado yupo basi tutaonana vizuri. Yeah.
Yes, harakati za safari pia umeziandaaje? Kuna kinyimbo ambacho kitakuwepo, vitu kama na hivi, maana ni kawaida sana kwa hapa kwetu.
Ya family ishanifanyizia hiyo kazi. Yeah.
Team Striker.
Family tu ni wana ambao niliwachukua ambao tunasikilizana, ni kama familia. Yeah.
Hujachukua wasanii wote wale madogo ambao kidogo wanafanya poa sana.
Wapo mtawasikia. Yeah.
Yes sir. Ndugu yangu Apolite pia nimekushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa ni kitambo sana ulikuwa onekani kupitia kamera za Alobo Vibe na hadi kufikia muda huu hapa, ni mategemeo gani ambayo labda tuwe nayo kutokana na kazi zako ambazo utakazozifanya mwaka huu 2025 ambazo labda zitakuletea mapinduzi makubwa sana kutokana na kazi ambazo watu walikuwa wanazizoea kutoka kwako?
Mimi siwezi kusema mapinduzi, nitakuwa nadanganya. Ni kwamba nitoa nyimbo ya Tanju, imepostiwa audio. Tanju ipo kwenye media yangu, of course YouTube channel yangu ipo tayari audio, lakini sijatoa video tayari. Video napostiwa nafikiri itakuwa leo. Naomba mnifuatilie, na maana nataka mashabiki wangu mimi wanaopenda muziki mzuri waendelee kunifuatilia. Kuna vitu vikubwa sana ambavyo Apolite ameandaa, kwa sababu ilikuwa ni EP, lakini siwezi kutangaza EP sasa hivi kwa sababu hatujatia vizuri haya mambo, lakini napenda mashabiki zangu na support wanavyofanya. Of course tukaribishe kila kitu na tuwe pamoja, ina maana tutafanya vitu vikubwa. Kuna Tanju na vitu vingine vitaendelea. Of course.
Support gani pia ambayo unayohitaji kutoka kwa wasanii wenzako siku ile ya safari ambayo itakuwa ni Ijumaa?
Hamna, mimi nikapenda support yao, tushirikiane kwa kunisindikiza. Yeah, nitafurahi endapo nitawaona nyumbani. Kama ni boda basi tuwapandishe boda tusepe departure.
Tumejipanga vilivyo.
Yeah, tupo fresh. Tupo fresh.
Yes, sir. Asante sana kwamba ulikuwa nami toka mwanzoni mwa exclusive interview hii hapa. Nilikuwa napiga mastori na braza P-Boy kuhusiana na issue ya safari yake, lakini pia tumegusia pointi tofauti tofauti. Ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share kutokana na mada husika utakuwa umetisha sana. Nimeongea na Polite mambo mengi pia, dondosha comment kutokana na kile kilichoongeleka. Behind the camera nilikuwa na mwanangu ambaye ni Chaupole. Asante sana kwa muda wako.